Tume mmeshajiuzuru au bado?
Nafasi ni vyema mkazijua.
Angalau tuwe na muda wa kupumzisha akili kwa ajili ya kufikiria ni kitu gani ambacho naenda kukifanya ndani ya wiki nyingine inayokuja.
Wenzetu ambao tulikuwa tunashindana, hasa makamu wangu, na kutegemea sana pale ambapo utaona sijafanya vizuri au nimeenda vibaya, naomba ushauri wako.
Rais Gaston Kaloka.
Natamani kulinda na kuhakikisha viongozi wote wanaepuka lugha zisizo na staha.
Ile kamati yote, cabinet yote ya uchaguzi ilivyokuwa imejipanga na masuala yalikuwa yanaendeshwa mle, hakika nao walijipanga. Imenifurahisha sana.
Ni kupata distinction. Lengo ni kila mmoja afikie malengo ambayo yamemtoa kwake.
Yangu ya awali nimesema kabisa kwamba ninao uzoefu wa kutosha, lakini kama haitoshi, ninao uwezo wa kuwa kiunganishi.
Na watakuwa wamechagua namba nani aanze na nani afuate katika mahojiano yetu na
Benjamin Winston Biryumugumya, nagombea nafasi wa makamu wa rais serikali ya SEWAPA mwaka 2026 27. Nashukuru sana ndugu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, wakufunzi wangu au walezi wangu mlioko humu katika ukumbi wa leo, na sanjari pamoja na wanachuo wenzangu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mabibi na mabwana, habari za jioni. Itifaki imezingatiwa. Naitwa ndugu Benjamin Wilson Biryumugumya. Ni mwanachuo wa mwaka wa kwanza, nasoma mchepuo wa Kiingereza, kozi ya Intellectual Impairment and Autism, na soma methodology of teaching mathematics kama somo langu la kufundishia. Kwa ujumla nawapenda sana. Kwa ujumla kama nilivyoanza kujitambulisha, itifaki imezingatiwa kuweka sifa binafsi zangu nilizonazo ambazo zinanitaka niweze kugombea nafasi kwa ajili ya kuwatumikia. Mimi ni mtu mwenye kicho na heshima mbele za Mwenyezi Mungu. Ukirejea Mithali 1 mstari wa 7. Lakini pia niliyeko mbele yenu ni mhitimu wa ngazi ya cheti wa elimu wa awali na elimu ya msingi pamoja na yani GM Economics, Geography and Mathematics. Sanjari na hayo, mimi ni mwalimu kazini takriban zaidi ya miaka 17. Sanjari na hayo, katika kipindi cha miaka 17 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliniamini na kutumia kama mwalimu mkuu kwa kipindi cha miaka 4. Nimetumika kama kaimu afisa elimu kata katika wilaya ya Magu nikiziongoza shule tano za shule ya msingi pamoja na shule mbili za sekondari. Lakini sanjari na hayo, Kiswahili pamoja na lugha ya Kiingereza kwa ufasaha. Na kwa mantiki kama hiyo, kulingana na ushindani wa sasa tulionao, hamtapata shaka na shida ya kuweza kumpata mwakilishi endapo wageni ambao wanatumia lugha ya Kizungu watakapokuwa Hapa chuoni kwetu au anahitaji kiongozi wenu huyu Benjamin Wilson atakapokuwa anatakiwa kwa ajili ya kwenda kuwawakilisha ndani au nje ya chuo hiki. Ni sababu zipi kuu? Asante sana kwa maelekezo hayo. Kwa nini nagombea? Kwa nini nagombea? Kitu cha kwanza, mosi, natamani kulinda na kuhakikisha viongozi wote wanaepuka lugha zisizo na staha. Mbili, natamani kuwa mtu mwenye uwezo wa kushauri uboreshwaji wa huduma na miundombinu kwa watu wenye mahitaji maalum. Tatu, kushauri juu ya uboreshwaji wa chakula na usawa wakati wa kugawa chakula wakati wote tunapokuwa hapa chuoni. Lakini sanjani na hayo, natamani kuwa mshauri wa pekee katika kutamani kuibua vipaji vya wanachuo walioko hapa. Tunao wanachuo wenzangu hapa ambao ni mafundi seremala, tunao wanachuo ambao wana uwezo wa kutengeneza vifaa vya umeme, lakini vipaji vyao havionekani. Kwa hiyo mtakapokuwa mmeniteua, mmenichagua mimi kuongoza, natamani vipaji hivyo viweze kuonekana na ikiwezekana kuweza kuishauri serikali ya chuo hata kwa kutumia force account, wale ambao ni wataalamu ambao wa kutengeneza vifaa vya umeme waweze kutumia kama wasaidizi wetu hapa chuoni. Kuna kazi za ujenzi mbalimbali, hakuna sababu ya kwenda mbali kuwatafuta mafundi kwa gharama za juu wakati tunao watu wana uwezo huo. Lakini pia kuna michezo kama ya tennis, nimefanya utafiti na uchunguzi, kuna table tennis mara fulani ipo tu haifanyi kazi na vifaa vipo vya kutosha, lakini nadhani haijawezekana kwa ajili ya kuweza kutumika vifaa hivyo. Kwa hiyo natamani sana kwa ajili ya kuibua vipaji vya wanachuo wenzangu ili viweze kutumika hapa, ili wanaporudi kwenye vituo vyao waweze kuwa wameiva kikamilifu.
Asante. Asante. Tahakikisha vipi wanachuo wa mahitaji maalum wanapata usawa katika haki zao, na ukiangazia katika maeneo yanayotuzunguka kuna baadhi ya changamoto hazijakamilika.
Na asante sana. Njia mojawapo nitakayoitumia ni kuwa na koleji baraza za mara kwa mara. Ikumbuke kwamba together we can. Kwa hiyo kama utakuwa tunakutana pamoja mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kuleta shida zetu kwa ujumla, itakuwa ni njia mojawapo ya kuweza kutatua changamoto.
656 56 84 50. Narudia tena 0656568450. Vile vile pia unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0747675606. Narudia tena 0747675606. Karibuni sana. Kwa kumalizia mheshimiwa, wakati tunasubiri ujumbe wa kiti cha umakamu wa rais, unafikiri ni kitu gani kipya utakianzisha kwa manufaa ya wanachuo katika chuo chetu cha ualimu elimu maalum Matanji?
Asante sana. Miongoni mwa sifa zangu nilizojitambulisha awali wakati najitambulisha kwa ngazi hiyo ya kidato cha sita kama mwanauchumi, baada ya kufika mazingira haya nimegundua kwamba vyakula vingi ambavyo vinavyobakia hapa chuoni havitumiki kikamilifu. Kwa hiyo natamani ufugaji wa kuku kitakuwa ni kitu ambacho ni pekee ambacho hakipo katika mazingira haya tulionayo, lakini pia tunaona mabanda yapo lakini hayafanyiwi kazi.
Nakushukuru sana. Basi nikushukuru sana mgombea wetu ndugu Benjamin, na hatujapata maswali kupitia ujumbe mfupi kutoka kwa wasikilizaji wetu. Nadhani tutapata nafasi ya kuyasoma kadiri tutakavyopata muda. Tunakushukuru sana na tunakutakia kila la heri. Asante. Basi bila kupoteza muda, pia tunaye mgombea mwingine wa kiti cha makamu wa ushawishi ugombee nafasi ya umakamu wa rais. Karibu sana.
Asante sana mwandishi wa habari, mkuu wa ofisi ya masuala ya wanachuo, mkufunzi Kitege, mwalimu wa michezo, lakini mjumbe tume ya uchaguzi akiambatana na mkufunzi pale Madam, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, habari za jioni. Asante. Mimi kwa jina naitwa Gaston Karoba, nasoma diploma mwaka wa kwanza, kozi yangu ni ulemavu wa akili na usonji. Kwanza kabisa niende moja kwa moja kutoa na ni kwa nini nimeomba kugombea nafasi hii ya makamu wa rais wa serikali ya SEWAPA, yaani serikali ya wanachuo Patati. Kwanza kabisa ni kwa moyo wangu wa dhati, lakini pia moyo wa kizalendo ambao umenisukuma mimi kuja kuwatumikia ninyi wanachuo wenzangu. Kwanza nitahakikisha shida zote, kesi zote ambazo zitakuwa zikijitokeza miongoni mwetu, kama nilivyokwisha tangaza sera zangu, hata ukipita kwenye mabango sera zangu ni hizo hizo, kwamba nitahakikisha kesi zote ambazo zitakuwa miongoni mwetu yetu sisi na lazima tumalize sisi wenyewe kwanza kabla haijafika sehemu yote. Lakini kitu kingine ambacho nawiwa kukifanya kutokana na sera zangu ambazo nimeshazionyesha wazi kwamba mimi nakuja kuwatumikieni ninyi katika zoezi zima la kitaaluma. Tunajua taaluma ndio iliyokutoa nyumbani na kuja huku Patati. Hakuna kitu kingine ambacho kimetuleta huku. Kwa hiyo kuhusiana na taaluma, nitakuwa mstari wa mbele katika kuendeleza taaluma, hasa ukizingatia kuna kitu kinachoitwa CA. CA imekuwa changamoto sana. Kwa hiyo nitahakikisha nitashawishi ofisi kuu, hasa ofisi ya taaluma, kwamba wanapokuwa wanatoa matokeo basi wahakikishe CA za kila mwanachuo zimekamilika na matokeo yako vizuri, ili kutoa kuleta taharuki na kutoa motisha kwa baadhi ya wanachuo ambao wanakuwa wameandikiwa CA ambazo sio zenyewe. Sambamba na hilo, nikasema sera yangu kwanza nyingine ni upande wa michezo. Upande wa michezo, kila mmoja wetu anapenda michezo. Mimi ni mwanamichezo, wewe ni mwanamichezo, lakini hata kama sio mwanamichezo wa mpira wa miguu, lakini wewe unapenda disco. Kama wewe sio disco, lakini unapenda food electro. Kwa hiyo mimi naenda kushawishi kuwepo na mashindano mbalimbali ya michezo, hasa mabweni ya vipaji na watu tuweze kufahamu vipaji walivyo navyo, kwani najua miongoni mwetu tuna vipaji vingi sana. Lakini kitu kingine ambacho ningependa nikiweke wazi, kwa mfano kama leo ni siku ya Jumamosi, jana leo ni siku ya Jumapili, jana ilikuwa siku ya Jumamosi. Tunasukumana sana kuja prepo, kwa vile tunaanza siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumapili tuko prepo, tuko prepo, angalau tuwe na muda wa kupumzisha akili kwa ajili ya kufikiria ni kitu gani ambacho naenda kukifanya ndani ya wiki nyingine inayokuja. Maana yake nikiwa na maana hii kwamba siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili iwe ni siku ya mapumziko, kupumzisha kichwa, lakini haitokuzuia wewe kuja DH kubwa, DH ndogo, darasani, TRC kule kwa ajili ya kujisomea au kwa ajili ya kukamilisha zile kazi ambazo utakuwa umepewa na mwalimu wako wa somo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo naenda kuvifanya na kuvisimamia na kuvishawishi endapo utachaguliwa kuwa makamu wa rais. Lakini siwezi nikatoka hapa bila kusema, nadhani hata kwenye siasa huwa tunaona kwamba rais lazima awe na makamu wa rais. Mimi Kama mimi Gaston Karoba ningependa sana wakati najiombea kura, lakini nimwombee na rais mtarajiwa pale Hilali Peter, ambaye kutokana na sera zake na sera zangu ambazo zinafanana, mkitupa ridhaa ya mimi kuwa makamu na yeye kuwa rais, tutaenda kuzitekeleza na kila mwanachuo atakuwa huru na atakuwa na nafasi ya kufanya shughuli zake kama anavyotakiwa. Baada ya kusema hayo, nadhani mengine tutaendelea kukumbushana na tutaendelea kufanyia kazi. Asante sana.
Asante sana ndugu Gaston Karoba, na swali kwako ni kwa namna gani utapunguza au kukomesha mwingiliano wa majukumu kati ya viongozi na wakufunzi? Maana tunaona na wakati unafika wanachuo wanashindwa kufika maeneo wanayohitajika, kwa mfano vile paredi, lakini unakuta mkufunzi ndo anaenda kuwafata wanachuo mabwenini. Je, wewe unaweza kukomesha vipi huu mchakato wa uingiliano wa majukumu kati ya wakufunzi na viongozi?
Asante sana kwa swali zuri. Kwanza ndugu zangu mlio hapa, na isitoshe kila mmoja wetu ana shughuli mbalimbali ambazo anazitekeleza kwa muda wake kulingana na jinsi alivyopangiwa. Kwa hiyo baraza la mawaziri ambalo tutaenda kuliunda endapo tutapata ridhaa, mimi na rais wangu Peter Hilali, litakuwa ni baraza ambalo linajitambua, lakini pia litakuwa ni baraza ambalo ni sikivu. Ndio maana pia tumesema tunafikika. Kwa hiyo ile ya mwingiliano wa mkufunzi kwenda kuwafuata wanachuo kwa ajili ya kukamilisha shughuli zao, hicho kitu hakitojitokeza, kwani tayari sisi wenyewe kama baraza la mawaziri tutakuwa tumeshapeana elimu ya kutosha, lakini pia na sisi wanachuo tutatengeneza mfumo wa baraza. Lazima tuwe na baraza angalau mara moja kwa kila baada ya miezi 2 ili kutoa kero zetu, ili kuisha kufuata taratibu, sheria na kanuni za chuo. Kwa hiyo tutakuwa na baraza ili tuweze kutoa malalamiko yetu, lakini pia na mapendekezo yetu kwa ajili ya kujenga chuo chetu cha Pataki.
Asante sana kwa majibu mazuri. Ndugu wasikilizaji, napenda niwakumbushe namba za simu kwa ajili ya kutuma maswali pamoja na ujumbe mfupi. Namba ambazo unaweza kutuma maswali ni 065656.
47675606. Lakini awali ya yote tuanze kwa kuwatambua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Bwana Obadia Menyenya, lakini pia tuwatambue wajumbe wa tume ya uchaguzi Bwana Emmanuel Kitenge ambaye ni mratibu wa masuala ya michezo, Madam Stella Sianga, Mr. Charles Chazuka mjumbe wa tume ya uchaguzi, lakini kwa nafasi nyingine anasimama kama mwadidi, lakini pia bila kumsahau Despitius Kakobi. Twende moja kwa moja kwenye maswali ambayo yametufikia studioni hapa. Anaitwa mwanaume, nimetokea Kigoma. Swali kwa mgombea, je, atanisaidiaje mimi hadi ya kwamba sipendi kwenda pepo?
Swali kwako.
Anaitwa mwanaume, nimetokea Kigoma. Swali ni kwa makamu, je, utanisaidiaje mimi hadi ya kwamba sipendi pepo wala dini, napenda sana kulala darasani na ninafanya vizuri. Swali kwako.
Asante sana wewe uliyeleta swali hili, nakushukuru sana. Mimi cha kukusaidia kwanza, ulitoka nyumbani kuja hapa ukiwa unajua unakuja kwa ajili ya kusoma, lakini sambamba na hilo, wakati unaingia pale, unaingia usajili, ulijiorodhesha kwamba wewe aidha ni dhehebu fulani, aidha ni Muislamu, Mkristo au mpagani. Kwa hiyo kama wewe ni mpagani, kipindi cha dini lazima utakuwa bwenini, lakini kama wewe ni Mkristo au ni Muislamu, maanake kipindi cha dini lazima uwepo wapi? Uwepo dini. Tunasema Mungu kwanza.
Hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kikafanya moja kwenye taaluma, kwamba unapokaa bwenini, kukaa bwenini kuna madhara makubwa sana. Kwanza lazima ujue kwamba kama kuna kitu ambacho kimepotea wakati wewe uliachwa mle, ujue wewe moja kwa moja unaenda kujibu kwanza wewe kabla ya mambo mengine hayajafanyika. Kwa hiyo tayari unakuwa umejiletea nini? Matatizo. Lakini pia mle bwenini ukiendelea kulala, inawezekana ukatokea hitilafu ya umeme. Haya, wengine wako huku darasani wanasoma, ghafla, kwa sababu sisi binadamu tunaishi ni maua, ghafla bweni imelipuka. Haya, umeteketea mle ndani, wakati ungekuja ukaendelea kusoma ingekuwaje? Kwa hiyo ni waombe, tuko hapa kwa ajili ya taaluma, lakini pia tuko hapa kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niombe, lakini ukienda kwenye sheria za chuo zinaelekeza hayo kwamba lazima utaingia prepo, lakini pia utashiriki kipindi cha dini. Asante.
Maandiko matakatifu yanasema kwamba ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu.
Pia ametumia ujumbe hapa, anaitwa Mwenge Nyamsora, analo swali kwenu ndugu wagombea wa kiti cha umakamu wa rais, na swali lenyewe anasema mgombea anatupa mashaka. Je, ikitokea rais anapiga debe hatachaguliwa, hayupo, ridhaa kufanya kazi na rais mwingine, atajiuzuru?
Na Hilary Peter na kumwombea kula, sijabahatisha. Mwanzoni nimesema kwamba ukiangalia sera zake na sera zangu ni kitu kimoja, lakini ikitokea Hilary hajachaguliwa amepita pale Bwana John, nitafanya naye kazi kwa sababu moja, mimi nitakuwa na sera zangu na yeye atakuwa na sera zake, lakini tutaziweka pamoja. Tukishaziweka pamoja, tutaangalia ni sera ipi ambayo tunaweza tukaenda nayo. Lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa napenda wajumbe, nilikuwa napenda sana kwamba Bwana Hilary anatosha kuungana na mimi kufanya kazi ya kuwatumikieni ninyi katika chuo hiki cha Patanji. Asante.
Kwa msikilizaji wa Patanji TV anasema, utachukua hatua gani kwa wafariji wanachuo ambao hawajapata ufadhili ili kujiona nao wanatamani kama wanachuo wengine?
Katika wasifu wangu nilioeleza jana, nilikuelezeni kwamba hata wakati mimi ni mwalimu mkuu, posho yangu ya madaraka robo tatu yake ilikuwa ni kwa ajili ya kuwapatia motivation walimu wangu. Kwa hiyo endapo nikipatia ridhaa kukuongoza, sina uhakika wa kuweza kubeba kapasiti yote ya ada yako inayodaiwa, lakini pale panapo nafasi nipo tayari kufanya kazi na wewe kukusaidia pale nitakapoweza. Nimeshatangulia kuelezeni kwamba nayaweza yote katika nitiaye nguvu.
Sana kwa ajili wenzetu hawajaweza kubahatika kuingia katika ufadhili. Kwa hiyo wengine bado hawajaripoti mpaka sasa hivi, lakini wengine wapo, wengine walikuja wakarudi, lakini inasononesha sana. Kikubwa mimi nachoweza kusema, nikisema kwamba nitakuwa namtolea ada itakuwa ngumu, lakini pale ambapo atakuwa na tatizo lolote lile, basi anaweza akanishirikisha ili tukaona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukasaidiana maisha mazima ya hapa chuoni. Lakini pia ofisi kuu wako wazi, na ndio maana hawajasema ambaye hajaja hajapewa ufadhili asije chuoni. Wote wapo, na kuna wengine hawajalipa ada, lakini wanafanyaje? Wanasoma. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana vizuri, tutaendelea kupeana mawazo hapa na pale, ili mradi kila mmoja aweze kufikia malengo yake.
Hatuna swali la ziada na tuwatakie uchaguzi mwema na Mungu awatangulie. Basi mpenzi msikilizaji, tupate wetu wa kiti cha rais. Wagombea wetu watasimama na watajitambulisha kila mmoja na kila mmoja atamwaga sera zake.
Kwetu sisi wasikilizaji na wanachuo wa Chuo cha Ualimu Elimu Maalum Patandi. Karibuni wagombea wetu, na utueleze ni kipi sasa kimekushawishi na ukachukua fomu ya kugombea nafasi hii ya kiti cha urais katika chuo hiki cha ualimu elimu maalum Patandi. Karibu sana mheshimiwa.
Asanteni ndugu watangazaji, nipo hapa kwa nafasi ya kugombea nafasi ya urais wa serikali na chuo. Nimewiwa kugombea hii nafasi kwa kuwa uwezo ninao, nia ninayo, hofu ya Mungu ninayo, lakini pia nina uzoefu wa kufanya kazi maeneo mbalimbali, ikiwepo kuwa kiongozi ngazi ya shule kama mwalimu mkuu kwa muda wa zaidi ya miaka 2, ikiwepo kuwa kiongozi wa wilaya chama cha walimu kama katibu wa vijana wilaya nzima. Niliweza kuwaunganisha vijana wote wa wilaya na nikawafanya wao wajione kama ni walimu katika utendaji wao kazi. Kamati tendaji ya wilaya ambayo mpaka sasa naitumikia. Lakini wakati nipo chuo niweza kuwa waziri mkuu katika chuo changu cha Vikindu. Kwa hapa chuoni bado pia nimeweza kuwa katibu katika jumuiya yangu ya USF. Lakini Mungu si athmani, ndani ya watu zaidi ya 300 wa mkoa mzima, vyuo 17 vimeweza kuniamini, vyuo vikuu na vyuo vya kati vimeweza kuniamini na mimi kuwa katibu mkoa mzima wa Arusha. Kwa hiyo basi, kwa maelezo mafupi hayo, nimeona ni vyema pia nije niongoze, niombe ridhaa kwa wanachuo wangu wa Patandi kuwa rais wao.
Asante, nikushawishi hasa
Pamoja na wasikilizaji wetu ambao mnatusikiliza popote mlipo. Kwa majina naitwa Hilary Peter, ni mgombea wa kiti cha urais katika serikali ya wanachuo cha ualimu elimu maalum Patandi SEWAPA kwa mwaka 26/27. Msukumo mkubwa ambao umenipelekea mimi kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro hiki ni uzoefu wangu nilionao katika uongozi, lakini katika kazi. Nimekuwa mtumishi wa serikali zaidi ya miaka 20 sasa, nikiwa nimetumikia vyeo mbalimbali katika utumishi wangu, ambao katika mazingira ya kawaida nimekuwa mwalimu wa taaluma, mwalimu mkuu msaidizi, mkuu wa kitengo na hatimaye kufika kujiendeleza na masomo hapa chuoni. Lakini kwa bahati nzuri nimefika hapa katika chaguzi ambazo zimekwisha kuendelea katika vitengo mbalimbali, chaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa TMCS tawi la Patandi. Kwa hiyo ninao uzoefu wa kutosha, ninajiamini, ninajitambua na ninaelewa ni nini ambacho natakiwa kufanya, wapi, kwa wakati gani, na watu wapi na sehemu sahihi. Kwa hiyo naamini kabisa endapo nitapewa ridhaa ya kuongoza serikali yetu ya SEWAPA, basi nitakuwa mtu ambaye ninaweza kuenea na kuleta tija katika chuo chetu.
Mgombea wa kiti cha urais ndugu Hilary Peter, kwa maelezo mafupi na imani wapiga kura wameweza kutambua vizuri. Basi sisi kama studio tuna swali kwa kwenu nyinyi wagombea wetu wa kiti cha urais. Tukianza hapa chuoni, na japo tuelezeni kwa ufupi majukumu walau matatu. Karibuni sana. Tukianza na mgombea namba 1, karibu sana.
Majukumu ya rais wa serikali ya wanachuo katika chuo chetu cha Patandi yapo mengi sana, ila nitaongea machache kwa maana ya muda. La kwanza, rais Ni kiungo kati ya wakufunzi na wanachuo. Kwa hiyo yeye kazi yake kupokea dukuduku, mapendekezo, mahitaji ya wanachuo ambayo wanatamani wapatiwe, na yeye kazi yake kuipeleka ofisi ya wanachuo ambayo inaongozwa na mkuu wa chuo kwa ajili ya kuomba ushauri au kuomba kama kutakuwa na msaada ili angalau tuweze kutimiza yale mahitaji ya wanachuo. Kwa hiyo kazi yangu kuu ikiwepo mengine, lakini itakuwa naenda kushauri uongozi wa chuo kwa ajili ya kuyabeba yale ambayo wenzangu wamenituma. Lakini la pili, nitasimamia serikali ya wanachuo katika utendaji wao, majukumu yao yote kwa ujumla. Asanteni kwa hayo mawili.
Maalum Patandi, na ni matumaini yangu ndugu msikilizaji umeweza kusikiliza majibu ya swali ambazo tumeweza kuuliza mahali hapa. Basi mgombea wetu wa kiti cha urais namba 2, pia tunaomba kwa swali hilo hilo pia tuombe utuelezee majukumu matatu ya rais katika chuo cha ualimu elimu maalum Patandi. Karibu mgombea wetu ndugu Hilary Peter.
Asante sana mtangazaji. Basi majukumu haya ni pamoja na ofisi ya Rais wa SEWAPA kulinda na kutetea maslahi ya wanachuo wenzake, kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo yatakuwa yanafanyika na wanachuo yawe mazuri, yawe yenye changamoto, basi kama rais anatakiwa kuyasimamia. Lakini jambo la pili ni kuwa daraja kati ya wanachuo na ofisi kuu. Lakini jambo la tatu ni kushirikiana na wanachuo wenzake akiwa anaongoza katika kulinda rasilimali zinazopatikana katika chuo chetu ili kuhakikisha kila mmoja anaweza kunufaika nazo kadiri inavyowezekana kulingana na mahitaji yake.
Asante ndugu mheshimiwa mgombea wa Patandi Radio, umeweza kupata majibu kwa ufasaha. Basi niwaombe mpate mapumziko, nasi tutaenda break kidogo, tutapata ujumbe kutoka kwa wadhamini wetu, na baada ya hapo tutaendelea na kipindi chetu. Wadhamini wetu, karibu.
Salamu ilo adhimu kwenu nyinyi naitoa, msikiapo salamu vizuri kuitikia. Salamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Pia ya kinyongo jamani, kwa furaha na bashasha hapa kwenu ukumbini, hata mnaopewa sifa chuoni, tena muone shaka kampeni furahia inaleta wanachuo na walezi vizuri tukaiteta, na mambo kuenda wazi ukaondoka utata. Kwetu kiongozi bora ni yule anayesikia. Kiongozi kwani nani? Tujue kwanza maana ni yule mwenye akili, mwenye haki kupambana, msikizi na makini, ukweli kuambiana. Kwetu kiongozi bora ni yule anesikia. Uongozi nafasi ni vyema mkazijua, ume amesikia. Na sifa za kiongozi ni nyingi nawaambia, uaminifu na mapenzi, haki kusimamia, ukweli, usimamizi, changamoto kutatua. Kwetu kiongozi bora ni yule.
Anasikia. Tupo kwenye kampeni za kunadi viongozi, kikubwa tuwe makini, ukweli nao uwazi, rushwa iwekwe pembeni, tuikate na mizizi. Kwetu kiongozi bora ni yule anasikia. Wajumbe na washauri, mkienda kuchagua, chagueni kwa akili bila ya kushurutia. Uongozi ule mzuri kwenu utasaidia. Kwetu kiongozi bora ni yule anasikia. Wagombea na kumbusha amani kudumishia, msije mkatiwasha taharuki kutokea, lugha chafu kuepusha, walimu na waambia, kwetu kiongozi bora ni yule anasikia. Na mwisho nimefikia tuweze kujijengea amani kuitanua, idumu sana sawia. Kwetu kiongozi bora ni yule anasikia.
Kwa dakika 3 tunaomba utueleze vitu vya msingi, vitu vyenye umuhimu. Karibu Mjumbe Ngata.
Asante. Kwanza kabisa niseme kwamba mimi nitakuwa rais wa wote. Makamu wa rais yeyote atakayechaguliwa nitamuunga mkono kwa moyo wote, kwa akili yangu yote, kwa sababu tuko hapa kwa sababu wote ni wanachuo cha Patandi, hatubaguani na tumelelewa katika mazingira ya umoja. Lakini pia naona vyema mchague mimi kwa sababu najiona kuwa ni kiongozi ambaye ni mnyenyekevu, kiongozi mwema na ni kiongozi mnayeishi kwa hofu ya Mungu. Lakini kuna mambo machache, kwa sababu ya muda nitaomba niwaeleze, niwashirikishe wenzangu ili muweze kunipa ridhaa ya kuwa rais. Sera nyingi nimebandika kila kona katika chuo hichi, milango ya mabweni, DH hapa zote zipo, lakini mnazo chache tatu ambazo hazipo pale, lakini ni moja ya sera muhimu, endapo mtanipa ridhaa mtatekeleza. Kushauri ofisi kuu watupe ridhaa ya kuwa na chupa za chai kwenye mabweni pamoja na hotpot kwa ajili ya wagonjwa. Huwa inaleta shida sana, mgonjwa anabeba saa 2 usiku, halafu anatakiwa anywe dawa na ale chakula kilikuwa kimeshapoa, anashindwa kula. Lakini pia nyingine, Mungu amemtendea wema. Ndugu zangu, dada zangu, wapo wengine wanalipa ada hawana ufadhili, wapo wengine kulingana na ugumu wa maisha wanakosa hata taulo za kike. Kwa nikipata ridhaa, kila baada ya mwezi mmoja nitatoa kwa pesa zangu mwenyewe.
Asante sana studio. Ni kwa nini Nikieleza ni kwa nini nichaguliwe mimi na si wengine. Katika maelezo yangu ya msingi nilisema kwamba ninao uzoefu wa kutosha kuweza kusimama kwa niaba ya wenzangu, ninao uwezo wa kuunganisha, ninao uwezo wa kuwa daraja, lakini kama haitoshi, ninaishi kwa hofu ya Mungu.
Samahani
Yangu ya awali nimesema kabisa kwamba ninao uzoefu wa kutosha,
Waeleze kwamba muda tunaomba hata dakika.
lakini kama haitoshi, ninao uwezo wa kuwa kiunganishi, lakini ninao uwezo wa kusimamia, lakini kama tu haitoshi, ninajiamini. Lakini sambamba na hilo, yapo mambo ya msingi ambayo tutaenda kuyasimamia kama matangazo ya sera zetu yanavyoonekana kwenye mbao za matangazo. Sera zile tutazisimamia vizuri, lakini si zile tu. Lipo swala kubwa la bima ya afya kwa mwaka wa kwanza. Tangu bima za afya zimelipiwa mpaka leo, bima zile bado zina usumbufu mkubwa. Watu wakiugua wakifika hospitali bima hazifunguki. Kwa endapo mtanipa ridhaa moja kwa moja, hilo sio swala la kushawishi, ni swala la kuzungumza tunakwamia wapi na mrejesho ufike kwa watu wanaohusika na hizo bima. Lakini sambamba na hilo, tunayo ofisi yetu kwa maana ya dispensary ndogo, zahanati yetu ndogo pale kwa ajili ya huduma ya afya.
Au tumpe na kura sasa.
Tunaye mhudumu pekee wa kiume. Endapo mtatupa ridhaa na nikiweza kuwa rais wa SEWAPA, basi miongoni mwa mambo ambayo nitashawishi ofisi kuu ni kuweza kupata nesi wa kike atakayeweza kusaidia katika utoaji wa huduma ambazo zinatakiwa kutolewa maeneo haya.
Hapa tunaenda kwenye message. Asante ndugu Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais.
Kwa wale wanaohusika na michezo ambao wapo karibu na michezo wananiona sikai bwenini, na matatizo yote nimeyaona, na bado nikawa naendelea kushirikisha nao ili namna gani ya kurekebisha yale mazingira yote ambayo sio mazuri na yale ambayo sio inclusive. Nikipewa ridhaa ya kuwa rais, pamoja na mambo yote, lakini nimeona jambo la miundombinu ya michezo sio rafiki katika chuo chetu. Kwa hiyo nitahakikisha naenda kwa ofisi ya michezo pamoja na mkuu wa chuo kujaribu kuomba ikiwezekana tusaidie, ili tunaposhiriki michezo tushiriki kwa hali ya amani na usalama na kwa furaha zote. Asante.
Asante mheshimiwa.
Basi kwa changamoto hiyo ya viwanja vyetu kuwa si rafiki kwa kiwango kinacho kamilika, kushirikiana na wizara yangu, endapo mtanipa ridhaa, wizara ile ya michezo, tutafanya kwanza utambuzi wa kuweza kujua kiwango cha matengenezo na ukarabati unaotakiwa. Baada ya
Maswali sasa.
kufanya uchunguzi, tutatengeneza bajeti ambayo tutaweza kuifikisha kwa mhusika au mkuu wa idara ya michezo.
Ingia kwenye maswali dakika na 10 au 10, alafu dakika zile 3 za mwisho
Kishapo tutashauriana naye namna ya kuweza kufika ofisi kuu kwa ajili ya kuweza kuomba bajeti ambayo tutaweza kurekebisha viwanja vyetu.
unasikiliza swali la mama Shani na unaangalia kama kuna swali
Kumbuka katika sera zangu nimeongelea sana habari ya michezo, na mimi kwa kutambua umuhimu, hatuwezi kwenda kucheza sehemu ambazo zitatuletea majanga wakati tunajiandaa aidha na michezo mbalimbali au tunafanya mazoezi. Kwa hilo tutalitambua kwanza na kisha kulipeleka katika ofisi kuu. Asante sana.
Basi.
Kwa kila mgombea. Swali la kwanza kwa ndugu Hilal Peter anasema swali kutoka kwa Tinka Mwisigila anasema utawezaje kuboresha michezo ilhali hujawahi kuonekana kwenye viwanja vya michezo na hujui changamoto zako viwanjani?
Asante sana studio.
Inawezekana yeye hajawahi kuniona muuliza swali, lakini mimi ni mchezaji wa volleyball na nimekuwa nikishiriki katika mazoezi mara kwa mara, na nikiwa siko kwenye viwanja vya volleyball, basi nimekuwa nikipata wasaa wa kuzunguka kwenye viwanja vingine na kuangalia mazoezi na michezo mbalimbali ambayo inakuwa ikiendelea. Kwa hiyo ninapoongelea uchakavu, najua na ninaelewa ni nini ninachomaanisha.
Asante sana ndugu Hilary Peter, mgombea wa nafasi ya urais. Swali kwako ndugu mgombea John Mgata, 640,000 na mshahara wako ni shilingi 840,000. Je, hautaua familia kwa kufurahisha wanachuo wa chuo cha elimu maalum Katani? Naomba nirudie swali. Swali kutoka kwa Somali Boy Masai, mgombea Mgata, pedi moja ni shilingi 2,000, wanachuo wa kike wa wastani ni 3,200 kwa 320, wanachuo wa kike ni 320, kwa mwezi ni shilingi 640,000 na mshahara wako ni shilingi 840,000. Je, hautaua familia kwa kufurahisha wanachuo wa chuo cha elimu maalum Katani?
Asante, asante, asante. Nashukuru kwa swali zuri. Ukiona mpaka mtu anaamua kusema hivyo, ameongozwa na neema ya Mwenyezi Mungu. Na vyanzo vingi vya mapato ambavyo vinaniwezesha kutekeleza hilo bila shida yoyote. Lakini nitakachokifanya, moja, kutoa awamu ya manunuzi ya hizo taulo za kike. Naanza kwa bweni la kwanza au mabweni mawili, mwezi unaofuata namalizia mabweni mawili. Kwa hiyo uwezo ninao, uchumi ninao, vyanzo ninavyo. Asanteni.
Asante sana. Naomba mtangazaji mwenzangu, naomba uweze kuendelea na.
Mheshimiwa John Mgata kwa maelezo mazuri ya majibu kwa wasikilizaji wetu, na nimkaribishe.
Swali linaelekea kwa mgombea John Mgata, anasema kwamba je, walimu wa kike watapewa taulo za kike? Lakini vipi kuhusu walimu wa kiume? Anazingatia swala la jinsia kwa wote. Lakini pia mwingine anasema kama wewe ni mtumishi wa Mungu, huoni kwamba kujihusisha na kampeni ni dhambi? Kama una hofu ya Mungu, kwa nini usiwaachie wenzako? Nafikiri swali hili linaelekea kwa kukomboa muda, ngoja nimalizie maswali haya. Huyu anaitwa Joeli anasema nawapata watangazaji vyema kabisa. Mimi na swali kwa viongozi mbalimbali juu ya sera zao wanazozitoa, lakini anasema ujumbe wake hujaeleweka. Wagombea, kuna baadhi ya vipaji mbalimbali, mfano kuchora, kuimba na vinginevyo. Swali ni je, utawezaje kusaidia kuvikuza vipaji hivyo? Haya ni maswali ambayo yameelekezwa kwa wagombea wetu, hususan ndugu Hilary Peter pamoja na John Mgata. Karibu kwa majibu. Ni kwa namna gani ambavyo utazingatia usawa kati ya jinsia ya ke na jinsia ya me, ili hali jinsia ya ke umeahidi kwamba utawanunulia taulo za kike. Je, itakuwaje kwa jinsia ya me? Lakini pia swali jingine linajielekeza katika upande wa kuibua vipaji na michezo. Ni kwa namna gani utaweza kuibua vipaji kwa Wanachuo mtakapopewa ridhaa ya kuongoza. Maswali haya yameelekezwa kwenu. Karibu katika uwanja wa majibu.
Kisha kikao na wanachuo wote kuweza kutambua kero kubwa ambazo zinawakabili na zinazowapa msongo mkubwa wa mawazo.
Niweze kusema kuna baadhi ya mazingira, dada zangu taulo za kike, je, kwa upande wa wanaume nitawasaidia nini? Asante. Nimeamua kufanya hivyo kwa upande wa dada zangu kulingana na ugumu na ufinyu wa uchumi wa sasa hivi na kulingana na mahitaji ambayo wanakumbana nayo. Lakini pia kwa upande wa wanaume nimepita na nimewaeleza nitakuwa kiongozi ambaye sikai ofisini.
Kisha kikao na wanachuo wote kuweza kutambua kero kubwa ambazo zinawakabili na zinazowapa msongo mkubwa wa mawazo.
Wherever you are, the Patandi Partnership. This is extremely exclusive interview. Niko na mzee wangu wa nguvu kwa jina maarufu atajitambulisha. Tunachohitaji ni kuzungumza naye na kushare mawili matatu kuhusiana na mchakato wa uchaguzi jinsi ulivyofanyika na katika vuguvugu hili la karibuni la kuendelea kusubiria matokeo. Habari yako mheshimiwa?
Ni njema kabisa.
Ndio, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Chesco Malongo.
Ndio.
Ni mwanachuo wa chuo cha elimu maalum Patandi.
Ndio.
Niko mkondo wa uziwi na uziwi kutoona.
Vizuri kabisa.
Kwa kifupi wananiita Chema.
Chema.
Yes.
Okay, Mr. Chema. Sasa mimi na maswali mawili kama sio matatu. Swali lako la kwanza, umeuonaje mchakato wa uchaguzi jinsi ulivyokuwa ukiendelea hapa katika chuo hiki maalum?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwanza kabisa tangu mchakato wa kwanza kuchukua fomu, kurejesha fomu, mahojiano, mpaka kufanya upembuzi yakinifu wakapatikana wagombea katika watiania.
Ndio.
Mchakato ule niliupenda.
Hakika kweli umewavutia watu.
Niliupenda. Na kitu kingine ambacho nimekipenda ni vile ile kamati yote, cabinet yote ya uchaguzi ilivyokuwa imejipanga na masuala yalikuwa yanaendeshwa mle, hakika nao walijipanga. Imenifurahisha sana. Kila mtu alikuwa anajieleza kwa interest zake kadiri nilivyofanya uchunguzi, namna anavyoweza na namna anavyoweza akasaidiwa, anavyoweza kusaidia chuo na namna anavyoweza akasaidiwa au akachangia hoja zake. Kimsingi nilijisikia vizuri sana.
Okay. Wewe kama miongoni mwa wale ambao walitia nia, bila shaka una maoni gani sasa kulingana na mchakato jinsi ambavyo unaendelea na jinsi ambavyo tunazidi kusubiria matokeo? Maoni yako ni yapi kwa wanapatandi ambao wanakusikiliza?
Kabla sijatoa maoni, kuna kitu kimoja ambacho nataka nikukumbushe ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kitu cha kwanza unatakiwa kujua sasa hivi ni kizazi cha Gen Z.
Gen Z.
Wa Gen Z tangu wagombea wameletwa, watiania wameletwa na wakaanza kampeni, zipo shamra shamra, maelezo na namna vijana walivyokuwa wanajieleza ambao ni wa kizazi cha 21. Watu walikuwa na lenga katika mageuzi ya kutoka kwenye karne ya 20 kuja kwenye karne ya 21. Hakika uchaguzi ama upembuzi yakinifu uliofanyika unatofautiana kabisa na chaguzi nyingine zilizopita.
Okay. Kwa maelezo yako haya mafupi yanakuridhisha kabisa, hata ambao walichaguliwa wanastahili.
Hakika wanastahili. Sote tuliokuwa tumetia nia tunastahili, lakini wapo the best waliostahili. Siwezi kusema chochote, hawajapendelewa na inawezekana Mungu ndo alipanga iwe hivyo.
Okay.
Mimi na appreciate.
Okay, vizuri sana kama una appreciate na unakubaliana na maamuzi. Hakika serikali yetu pamoja na uongozi wetu wa chuo uko vizuri kabisa. Ninakupa jambo moja la mwisho la kumwambia mwanapatandi kuhusiana na hayo yote.
Wanapatandi watulie.
Ndio.
Wawe na subira wakati mchakato wa kwenda kutoa matokeo unaenda kukamilika.
Okay.
Michakato yote iliyofanyika imeenda kwa namna inavyostahili. Huruka zote, miemko yote tayari imeshakwisha. Kile walichokuwa wanakusudia kukifanya wameshakifanya. Sasa ni kutangaza tu. Kwa hiyo wawe na subira, wanachuo wote wana subira, waendelee na shughuli zao za kawaida za kupeana habari za hapa na pale. Udaku unafaa, lakini sio wa kuvuruga amani ya chuo.
Okay.
Only that.
Okay, nikutakia wakati mwema mzee wangu. Bye bye.
Okay, bye.
Kiongozi wetu mpendwa, mlezi wetu, kiongozi wa masuala ya wanachuo, walezi wetu, wakufunzi wote, rais wa serikali ya wanachuo SEWAPA, serikali ambayo inayoenda kuelekea kufika mwisho wake, baraza la mawaziri ya serikali ya SEWAPA, mabibi na mabwana, wapiga kura, ndugu zangu wanachuo wenzangu, habari za asubuhi. Itifaki imezingatiwa. Aliyeko mbele yenu ndugu Benjamin Wilson Bigimugubi, mgombea makamu wa rais katika serikali ya wanachuo SEWAPA mwaka 2026 2027. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee ya ajabu kunifikisha katika siku ya leo, naam hata nyie Mungu kuweza kuwafikisha katika ukumbi huu siku ya leo. Tumekuwa na muda wa kutosha kuweza kunadi sera zetu na kuweza kuleta wasifu binafsi wetu tulionao mbele zenu. Tumepita kila madarasa, na kimsingi kwamba sisi watu wako hapa tumekuja kwa ajili ya kutafuta elimu, na ili elimu yetu tuweze kuipata lazima kiongozi ambaye mtakayemteua kuweza kuwakilisha aweze kuwajengea mambo haya yafuatayo matatu ambayo tunayakumbuka kwamba ni cognitive, affective and psychomotor domains. Kwa hiyo naahidi kwamba ndugu Benjamin Wilson Bigimugubi pamoja na sera zote alizozinadi, malengo ni kumfikisha kila mwanapatanga aliyeko hapa.
Tuweze kusema kuna baadhi ya mazingira
46 ambazo ni sawa na kula ni sawa na asilimia 63.72 ya kura zote zilizopigwa. Hivyo basi, kwa mamlaka ulionipa namtangaza SEWAPA kwa mwaka 2026 2027. Asante. Upigaji wa kura makamu wa rais, pia tuliweza kuwa na wapiga kura walioandikishwa 557, lakini kati ya hao wapiga kura 11 waliharibu kura, na kura halali eneo hili ni kura 546. Hivyo kwa mamlaka ulionipa, naomba nitangaze matokeo kama ifuatavyo. Alipata kura 243 ikiwa ni sawasawa na asilimia 44.5. Mgombea Hilary Peter alipata kura 300. Ikiwa ni asante, asante studio, asante wapiga kura. Sorry, asilimia 54.95.
Ndugu mkuu wa chuo, kwa mamlaka ulionipa ninamtangaza Hilary Peter kuwa rais wa serikali ya wanachuo. Asante, asante studio. Asante, asante, asante studio. Asante wapiga kura, asanteni, naomba utulivu.
Ndugu mkuu wa chuo, makamu mkuu wa chuo, ofisi ya inayoshughulikia masuala ya wanachuo, walezi wangu wote, mabibi na mabwana,
Naomba utulivu basi. Naomba utulivu.
wanachuo wenzangu mwaka wa kwanza wa pili, habari za wakati tena. Hivi ndivyo demokrasia tunavyoenda kujifunza. Nishukuru kwa watu waliojitokeza, tuko pamoja kushirikiana na serikali ambayo itaingia madarakani. Barikiwe sana.
Makofi mengi kwa Bwana Benjamin. Benjamin, makofi mengi akiwa anapokea mkono wa pongezi. Hakika ameonyesha ukomavu mkubwa na amepambana sana. Makofi tafadhali. Basi kwa heshima na taadhima, ndugu mkuu wa chuo, naomba nimwalike.
Ndugu mkuu wa chuo,
Naomba basi mtaalamu ule ni kitu cha bure. Hayo mengine tutaendelea nao nje ya ukumbi huu. Asanteni kwa kunielewa. Natumai
Mkuu wa chuo pamoja na wakufunzi wote, shikamoni. Habari za muda huu tena, wanachuo wenzangu. Kwangu mimi natoa shukrani zangu kwenu kwa moyo wa ujasiri ambao mmempa mwenzangu na mimi mwenyewe. Tulipambana ikafika mahali ikawa 50% kwa 50%, lakini mwishoni lazima mshindi apatikane. Mimi na mwenzangu wote tulijiandaa na tukaambizana, bwana, yote atakayeshinda aongoze vyema serikali ya wanachuo. Kwa hiyo kwa muda huu niliopewa, naomba nimpongeze ndugu yangu Hilary kwa kuchukua nafasi hii, namwombea Mwenyezi Mungu amjalie katika uongozi huu atufikishe salama. Asante.
Basi naomba.
Asante. Mkuu wa ofisi ya masuala ya wanachuo, tume ya uchaguzi ikiongozwa na mkufunzi Nyenya, walezi wote kwa ujumla, shikamoni. Ndugu Rais wa serikali ya wanachuo, makamu wa rais, wanachuo wote mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, habari za saizi. Awali ya yote nipende kuwashukuru sana. Hizo kura mlizonipa, mmenipa msalaba kwenda kwa niombe hata wewe ambaye hukunipa kura, wewe ambaye ulikuwa upande wa mtu mwingine, wewe ni wa kwangu pia. Utakapokuwa na tatizo, utakapokuwa na shida yote ile, usisite kuniambia, kwani wote ni kitu kimoja, wote ni wanachuo, wote tunapaswa tupewe haki sawa, ili kila mmoja aweze kuishi akiwa anatamani kupata kile ambacho kilimleta hapa chuoni. Lakini pia nipende sana kushukuru Tume ya Uchaguzi. Kwa kweli uchaguzi uliofanyika siku ya leo, toka mwanzo wa mchakato, nadhani umevuka viwango vya kimataifa. Mkuu wa chuo, hongera sana kwa zoezi hili. Basi nipende kusema viongozi wenzetu ambao tulikuwa tunashindana, hasa makamu wangu, na kutegemea sana pale ambapo utaona sijafanya vizuri au nimeenda vibaya, naomba ushauri wako. Ushauri wako vile ambavyo ulikuwa unatamani iwe, basi naomba ili uweze kunipa ili niweze kufanyia kazi.
Kile kizuri tutakiendeleza na kile ambacho naona kitakuwa na ukakasi basi tutaweza kujadiliana zaidi. Lakini msemo wangu huwa ni mmoja, huwa tunasema ushirikiano wenu ili kila mmoja aweze kuishi akiwa anatumaini kupata kile ambacho kimleta hapa chuoni. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana.
Mkuu wa chuo, makamu mkuu wa chuo, mwenyekiti tume ya uchaguzi na tume yako, mkuu wa idara ya masuala ya wanachuo, walezi wote pamoja na wafanyakazi wengine wote wa chuo chetu, shikamoni. Rais ambaye anamaliza muda wake.
Asante, makofi mengi tafadhali. Basi naye nimpatie dakika zisizozidi 3 aweze kusema na hadhara hii. Naomba utumie maiki.
Bwana Yesu, lakini kura zimetosha kwangu, asanteni sana. Lakini la tatu, nimshukuru sana mgombea ambaye tulikuwa tunachuana kwa nafasi hii kwa ukomavu wake na uzalendo ambao umeonyesha mbele yenu. Hongera sana Mwalimu John Mgata. Kubwa zaidi ninaloomba kutoka kwenu. Sasa uchaguzi dirisha la uchaguzi tumefunga. Sisi wote ni wanachuo cha ualimu elimu maalum Patani. Sasa tunaimba kauli moja. Lengo ni kupata distinction. Lengo ni kila mmoja afikie malengo ambayo yamemtoa kwake kufika hapa. Niombe ushirikiano sasa, ili zile sera zetu ambazo tumekuwa tukijinadi nazo basi tuweze kuziishi, na kama nilivyoahidi tunafikika, na kufikika bila mrejesho ni kazi bure, na mrejesho tutatoa kwamba tulipofika ni wapi na nini kinaendelea. Lakini kwa maana pekee kabisa mzima, kwa namna ambavyo zoezi hili zima la uchaguzi limeratibiwa, hakika na mimi katika historia ya maisha yangu nimejifunza kitu kipya. Hongera mkuu wa chuo pamoja na timu yako, hongera sana. Lakini walau kwa dakika moja tu nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitatamka neno hili. Makamu wa Rais mteule pamoja na Bwana Simeo, tumezoea kumwita refarii, kwa namna ya pekee kinywa kinauma. Mwaka jana mwezi wa 10, tarehe kama sio 11 ni 13, walinisimamisha hapo nje, kaniambia mwalimu, hatufahamiani, ndio kwanza tuna mwezi, lakini tunakuona wewe ni kiongozi. Niliwashangaa sana. Wakaniambia muda ukifika tunaomba utuongoze. Nikawaambia hakika nimekuja kusoma na kupumzika, inatosha nilichofanya huko nilikotoka. Wakanikatalia, kumbe ulikuwa uwe msaidizi kwenye hilo ulilonishauri. Hongera sana. Pamoja na Bwana Simeo, hongera, maono yenu yameonekana. Lakini nilichokuwa nataka kusema ni nini? Palipo na wengi lazima kiongozi afanyeje? Apatikane. Niwashukuru sana, niombe ushirikiano wenu sasa, kuanzia sasa, ili yale ambayo yaliyoko mbele yetu basi tuyaweze kuyatekeleza kwa nguvu ya Mungu. Asanteni sana.
Sina itifaki yote imezingatiwa. Ni nafasi nyingine tena, tuko hapa kwa ajili ya kuhitimisha zoezi letu kali ya wanachuo. Hivi tume mmeshajiuzuru au bado? Baada ya hapo itakuwa kuna kitu tena. Sawa. Basi kwa nafasi hii naomba nitoe nafasi ya dakika moja au mbili tu kwa watu wawili waseme neno kabla sijaendelea. Nao ni mkuu wa ofisi ya idara ya masuala ya wanachuo Kwa sababu yeye ndiye alikuwa kamisa na mratibu wa mchakato huu, lakini pia atasema na makamu mkuu wa chuo, alafu nitahitimisha.